Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi maafisa sita wa jiji la Arusha, akiwemo mkurugenzi wa jiji hilo Dr. John Pima kwa makosa ya matumizi mabaya ya fedha za jiji pamoja na tuhuma za kughushi nyaraka. Watumishi wengine waliosimamishwa kazi ni mweka hazina wa jiji Mariam Shaban Mshana, Innocent Maduhu mchumi, Alex Daniel Telhama ofisi ya mchumi, Nuru Gana Sakwar ofisi ya mchumi na Joel Selemani Mtango afisa manunuzi ambaye alihamishiwa halmashauri ya wilaya ya Longido.
Kuna kamchezo kanachezwa na mmetengeneza delivery note, invoice, tax invoice, lakini pia na proforma invoice za bilioni 103 hiyo hiyo. Mnacheza na karatasi. Huyu Maduhu yuko wapi? Mkurugenzi mmemlipa Alex Daniel Telhama fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Huyu ni injinia wa TARURA, huyu ni injinia wa idara ya ujenzi. Unataka kutengeneza barabara gani? Hebu tuambie kwa nini mlimlipa hiyo milioni 65? Maombi gani yaliyoletwa na nani? Mimi nimeuliza fedha hii milioni 65 uliyomuingizia kwenye akaunti binafsi huyu mtumishi Alex Daniel Telhama, tena ni wanataka ofisi ya mchumi.
Ndio, alipewa milioni 65 kwenye mchanganuo ufuatao.
Ngoja kabla mchanganuo, niambie ulikuwa unapeleka kwenye kazi gani?
Ilikuwa ni kufukia. Kwa mfano mkuu pale ilikuwa kwa mfano pale Mburahati Darajani
Kufukia nini? Ulienda kufukia nini hiyo milioni 65?
kulikuwa na maji mengi na kulikuwa na mvua kubwa. Tulikwenda pale na mheshimiwa mkuu wa mkoa tukakuta kuna maji mengi sana.
Je, huko kwenye kata huko hakuna mtendaji wa kata na kamati ya maendeleo WDC?
Zipo mheshimiwa mwenyekiti.
Kwa nini usiingize kwenye akaunti za kata ukawaambia fedha hiyo ni kwa ajili ya marekebisho ya barabara na huyu akawa msimamizi tu? Kwa nini muingizie huyu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maombi yalikuja kwa njia ya dharura, kwa hiyo ndio maana yakaenda kwa utaratibu kama hivyo.
Nataka niwaambie nitaenda kuchungulia huko huko NMB kwenye akaunti nione mlivyozitoa zitaweka mahali pabaya. Nuru Kinana Sakware, unafanya kazi idara gani? Unafanya kazi idara gani?
Idara ya uchumi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Idara ya uchumi, eh?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe mnaboresha uchumi huko huko. Wewe umeingiziwa fedha wakisema kwamba ni kwa ajili ya malipo ya kununua vifurushi vya Moram. Ulitaka upeleke wapi Moram?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kwa ajili ya masoko.
Soko la wapi?
Soko la Morombo, soko la Maruda.
Eh? Morombo. Kule kuna kamati ya kata ya maendeleo. Hakuna mtendaji wa kata huko.
Zipo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe ulikuwa unahusikaje na hilo soko? Kwa nini msiingize kwenye akaunti ya kata ambayo ina mtendaji wa kata na kuna kamati ya ujenzi na mheshimiwa diwani yuko kwenye kata hiyo? Kwa nini kuingizie wewe kwenye akaunti binafsi tukiwa tuna akaunti za serikali? Akaunti ya kata ni akaunti ya serikali ambayo fedha zote za miradi kwenye kata tunapeleka huko huko. Kama ingekuwa shule, sasa hivi tunapeleka fedha shuleni, iwe ni sekondari au msingi. Kwa nini hujapeleka kwenye shule, kwenye akaunti ya kata, ukawekewa wewe kwenye akaunti yako binafsi? Huo utaratibu wa wapi, mkurugenzi? Kwa nalipa malipo watu kwenye akaunti zao binafsi badala ya zile za maeneo ambako kazi hizo zinazofanywa. Unataka kusema? Unataka kusema? Wale kuingizia kwenye akaunti binafsi. Tena mchumi unatengeneza soko, wala hakuna biashara, afisa biashara hapo. Masoko yako kwenye kata kule, hakuna katibu kata huko. Hakuna mheshimiwa diwani huko, ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo huko. Hawana akaunti huko. Kwa nini mmeingizana kwenye akaunti binafsi? Hii ni fedha serikali au yenu? Hebu nidanganye kwanza, alafu nikutoe hapa. Najua mpaka mlivyozitoa.
Na kama unanidanganya, thubutu kunidanganya hapa afu uone. Kakae. Ndio kusema wewe. Mheshimiwa Madiwani, mnaona halmashauri yenu inapokwenda. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria, Dr. Pima John mkurugenzi takaa pembeni, Mariam Shabani msichana mweka hazina takaa pembeni, Innocent Maduhu mchumi takaa pembeni, Nuru Ginana Skosakware utakaa pembeni, Alex Daniel Trehema utakaa pembeni mpaka uchunguzi utakapokamilika. Mkiwa salama utarudi kazini, mkikutwa na makosa mnaendelea. Na TAKUKURU fuatilia haya, taka tujue hii ni fedha ambayo rais wetu anahangaika kuitafuta usiku na mchana. Wengine mnarahisisha mambo, watu mnafanya mambo ya ajabu, mnawekeana kwenye akaunti binafsi. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Serikali imeweka mfumo mzuri tu wa fedha. Je, mkujua kwamba hata Benki Kuu unaweza kupata hii document ya malipo unayofanya kila siku hapa, tukajua umempa nani? Masurufu kwenda kununua vifurushi vya vifusi, kazi ambayo hata mtendaji kata atafanya, unafanya wewe mkuu wa idara kwenda kubeba vifusi huko. Utaratibu wa wapi? Tunaambiwa mpige bati geji 28, mnapiga 30, alafu bati unapeleka nyumbani. Yule Joel wa kule Longido arudi hapa aje ahusike kwenye hii, na yeye pia tunamuingiza humo humo akiwa huko Longido, kwa sababu alihamishwa hapa ili kukimbiza sije akasema haya. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Madiwani wawakilishi wananchi, wananchi wa Arusha wanatamani kuona maendeleo na pesa inaletwa, na Mheshimiwa Rais anafanya, anahangaika huko kila siku anawaambia, bado kuna watumishi hawasikii tu. Alafu mimi nije hapa niwakute niwaache. Utaratibu wa wapi? CAG ingia kazini, hadithi za rejea ndio hizo, tafuta popote nyaraka za kukusaidia, ingia hapa, maliza uchunguzi, hao wakiwa nje mpaka utakapomaliza utakuja kutushauri serikali. Mwenye nalo atabeba nalo, ambaye ameokoka yuko kwenye hiyo atarudi kazini. Mimi siwafukuzi kazi, nawasimamisha ili uchunguzi upite.